Karibu mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, na leo nikukaribishe sasa tuanze kipindi chetu cha kwanza kabisa cha somo hili la muziki. Kabla tujaendelea, naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye hii channel yetu ya The Servant Media. Tunakupenda sana. Basi tuanze kama hivi. Katika shule zetu za kawaida tunapoanza kujifunza somo jipya huwa tunaanza kwa kujua maana ya somo. Sasa hapa tunaanza kujua kwanza maana ya neno muziki. Muziki ni nini? Muziki ni nini? Basi muziki tunaweza tukasema maneno mengi, na kuna watu wengine unaweza ukawakuta umetoka labda kwenye mtihani wanaambizana mshikaji, yani pepa ya leo ilikuwa muziki kinoma yani. Sijui na wenyewe huu ni muziki au nini. Lakini anyways, hayo ni mambo ambayo wataalamu wa Kiswahili wanaweza wakadefine ni nini. Lakini muziki ambao tunausoma hapa ni sauti zilizopangiliwa vizuri kwa wakati ili kusudi kuweza kufikisha ujumbe fulani au wazo fulani au hisia fulani. Narudia, sauti zilizopangiliwa vizuri kwa wakati ili kufikisha hisia fulani au wazo fulani. Sio, unanielewa hapo? Ndio maana ya muziki. Unajua sauti kama sasa hivi hapa nazungumza, natoa sauti. Mtu anaweza akatoa sauti kwa namna nyingine. Unajua namna ambavyo watu wanatoa sauti, au kitu chochote kinaweza ikatoa sauti. Kwa mfano gari inaunguruma au pikipiki, hizo zote ni sauti. Je, huo wote ni muziki? Ndio sasa tunakuja kwamba ni sauti, lakini lazima zipangiliwe kuweza kufikisha hisia fulani, lazima zipangiliwe. Sio kwamba kila sauti tu ni muziki. Unanipata hapo? Nitatoa mfano leo, nimekuja na ala fulani hapa, vifaa fulani vya muziki kidogo. Naomba nikuoneshe namna ambavyo tunazungumza muziki. Hapa nina hivi vyuma viwili. Hivi vinatoa sauti. Sikia sauti yake. Nadhani unaisikia. Sasa hii tunaweza tukatumia kutengeneza muziki endapo tutaigonga gonga iweze kutoa sauti katika zilizopangiliwa vizuri. Ona hapa. Unasikia hiyo? Hiyo sauti imepangiliwa vizuri. Sasa tunaweza tukaunganisha labda na sauti yangu mimi, na mimi nijitahidi kuipangilia vizuri sauti yangu. Haya, sikia hapa tunatengeneza muziki sasa hapa. Leo tunakula ubwabwa. Umesikia hiyo? Ukiachana na neno ubwabwa, lakini umesikia kale kamziki kalikotengenezwa pale. Katamu kidogo. Lakini hapo hapo hizi zinaweza zikatoa sauti na usiweze kujua au ukavutiwa na ule mziki. Usiweze kujua kama huu ni mziki au makelele tu. Hebu ona hapa sasa. Unaona hapo sasa confusion. Hiyo ni mziki au ni kelele? Sauti imetoka lakini haijapangiliwa vizuri. Ingepangiliwa kama nilivyofanya mwanzo, huo ndio muziki. Sasa unaweza kuona hapa kwamba nimezungumza mambo ya sauti. Na haya yote katika uweze kujua kwamba muziki umepangiliwa vizuri, unahitaji sauti ili uweze kusikia. Maanake tunaposema muziki ni sanaa iliyoundwa na sauti. Sauti ndicho kipengele kikubwa katika muziki. Ni kama vile kwenye biology tunasema biology the study of living things. Tunasoma viumbe hai. Biology yote tunasoma viumbe hai. Sasa na leo hapa sisi katika muziki wote tunasoma sauti. Unaweza ukasoma mambo mengine yote lakini yanaongelea nini? Sauti. Basi katika hilo naomba nizungumze sauti, kwamba sauti ina sifa zipi? Sauti ina sifa. Sifa hizo ni zipi? Kama vile tunasema viumbe hai. Kabla hujaendelea lazima ujue sifa za viumbe hai kwenye biology hapo. Sasa kwenye muziki na leo, kwa sababu kipengele chetu kikubwa ni sauti, tuzungumze sifa za sauti ni zipi. Basi nimeshasema muziki ni sanaa inayotengenezwa na sauti zilizopangiliwa vizuri kwa wakati ili kufikisha ujumbe. Kwa hiyo ni sauti. Wengine wanaweza wakatumia neno mlio. Kwa Kiingereza tunasema sound. Music is the sound which is Well arranged or organized through time to convey feelings or ideas. Sasa sifa za sauti. Kuna sifa kuu nne za sauti. Watu waliosoma physics wanaweza wakawa wamesoma hii mambo ya sound waves na mambo kama. There are four properties of sound. Na hizi ni za muhimu sana. Hauwezi kusoma muziki bila kujua sauti na sifa zake. Kwa hatuwezi kwenda popote pale, lazima tuzijue hizi. Ziko nne, nitaziandika hapa uweze kuziona. Ya kwanza, kabla sijaandika hapa naomba nitoe angalizo. Unajua elimu hii tunayoisoma ni kama elimu zingine, tuna elimu ya kimagharibi. Naomba uwe na kidaftari pale na kakalamu hapo, unakuwa na noti hivi vitu ili visikupite. Na lugha ambayo tutatumia Kiswahili, lakini tutablend kwa sababu muziki umetawaliwa sana na lugha ya Kiitaliano. Lugha ya Kiitaliano kwenye muziki ndio imetawala zaidi, japo tutaona kuna Kijerumani na kuna Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo tutatumia lugha hizi zote, tutazitumia kwa pamoja ili na sisi tuwe universal. Basi sifa ya kwanza ni pitch. Pitch tutaona maana yake ni nini. Sifa ya pili ni duration. Duration naweza ukasema pia length au time. Tutaiona na yenyewe ni nini. Sifa ya tatu inaitwa intensity. Intensity au amplitude. Amplitude. Na sifa ya nne na ya mwisho ni tone quality. Tone quality au inaitwa timbre. Timbre, ili neno hili. Basi ndugu yangu, ni kwamba hizi ndio sifa kuu za sauti. Tukishazisoma hizi na kuzielewa, ndipo tutakaposema kwamba sasa angalau na mimi naelewa muziki, ni kwa sababu muziki ni sanaa inayotumia sauti kufikisha ujumbe wake. Basi naomba tuishie hapa kwa leo, ili kusudi kwenye kipindi kinachofuata tuzielezee hizi sifa nne vizuri kabisa, na hapo tutakuwa tumeshapiga hatua moja na tutaanza kipengele kingine. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kinachofuata, na kukumbusha tena kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante sana, tunawapenda sana.